POFU AU MBUNJU, yani eland or Tuatragus oryx, ni mnyama mkubwa mwenye rangi ya kahawia au kijivu ambaye anaaminika kuwa ni moja ya wanyama wenye miujiza ya kichawi, yani uchawi. Mnyama huyo ana ngozi ndefu chini ya shingo ambapo ni kawaida kwa pofu dume mkubwa kuwa na manyigu yaliyojenga au kuweka himaya chini ya ngozi iliyoota chini ya shingo au kwenye pembe. Makabila mengi nchini Tanzania wakiwemo Wasangu wanaoishi karibu na hifadhi ya taifa ya Ruaha, Wamwera mikoa ya kusini mwa Tanzania na makabila yanayozunguka hifadhi ya Serengeti na eneo la Ngorongoro wanasema katika kundi la pofu ni lazima pofu dume mmoja au wawili lazima wawe na miujiza hiyo kwa kuwa na nyigu chini ya shingo au nyoka hatari, yani kobra, aliyojiviringisha kwenye pembe za pofu dume. Na pindi unapomlenga kwa bunduki au upinde, pofu dume mwenye miujiza ya kichawi ni kawaida kwa mwindaji kulala usingizi wa pono na kuzinduka wakati pofu huyo au kundi la pofu wakiwa wamefika mbali kabisa. Na izingatiwe kuwa si pofu wote wana miujiza. Je, utafanikiwaje kumuua pofu dume mwenye miujiza? Makabila hayo yanasema ni lazima unapomwinda utangulize ibada ya kimila, yani matambiko, na iwapo utafanikiwa kumuua bila ya matambiko, kuna uwezekano mkubwa wa kutokea jambo baya au kifo cha mtu katika familia au mwindaji mwenyewe. Na inasadikika kuwa si kawaida kuyakuta manyigu au nyoka hatari aliyejivingirisha kwenye pofu dume mwenye miujiza, ingawa manyigu hayo au nyoka huyo huonekana baada ya mwindaji kumvizia pofu kwa ukaribu sana. Makabila hayo yanabainisha kuwa ni jambo la kawaida kwa manyigu hayo au nyoka huyo aliyejivingirisha kwenye pembe kutoweka kusikojulikana muda mfupi baada ya kumuua pofu dume mwenye muujiza. Mnyama huyo anapatikana Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika, na pofu mkubwa huwa ana uzito wa kilogramu 500 hadi 600, na mara nyingi hupendelea kuishi maeneo ya tambalale na yenye mbuga na vichaka vyenye miti ya maua, yani savana, na kupendelea kula nyasi na majani ya miti nyakati za asubuhi na jioni au nyakati za usiku, na wakati wa mchana hutumia muda mwingi kulala. Wanyama hao hupatikana zaidi katika nchi za Tanzania, Botswana, Burundi, DRC, Ethiopia, Kenya, Lesotho, Malawi, Msumbiji, Namibia, Rwanda, Afrika Kusini na Sudani Kusini, na si kawaida sana kuwakuta katika nchi za Burundi na Angola. Mbali na wanyama hao kuwa wakubwa, lakini ni wepesi sana kuruka juu kati ya mita 2 hadi mita 3, na pofu ana uwezo wa kuishi kati ya miaka 15 na miaka 20. Ni moja ya wanyama wenye nguvu sana kutokana na kuwa na miguu yenye misuli imara ambayo humwezesha kupambana na maadui na kushinda, akiwemo simba. Pia pofu wanatajwa kuwa wanyama wenye akili sana na wajanja na huzaliana zaidi nchini Tanzania katika hifadhi za taifa Ruaha, Selous na Katavi, na kwa kiasi kidogo katika nchi za Namibia, Botswana, Zimbabwe, Afrika Kusini na Malawi. Pia ni kawaida kwa pofu kukutwa wamefugwa katika nchi za Zimbabwe na Afrika Kusini na baadhi ya mataifa ya Ulaya. Taarifa hii imesimuliwa kwako nami Martha Sambo wa MbeyaYetuOnlineTV.